Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, lakini mwanzo natumai ya kwamba umekuwa na siku nzuri kama tulivyotarajia. Mpenzi mtazamaji, huu ni Mwale wa Kirk, tarehe ya leo ikiwa 26 Mei mwaka wa 2022. Tumekuandalia tu mengi, lakini mwanzo tuanze na vipasho. Kombe la Dunia la wasili nchini kupokelewa na Rais Uhuru Kenyatta, umma ukipewa nafasi ya kulitazama Ijumaa.
Let me say that with the grace of God, I do hope the prayers of Mheshimiwa William Ruto come true.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto waongoza maombi ya kimataifa, ujumbe ukiwa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.
On two suspects wanted for drug trafficking and smuggling of wildlife trophies.
DCI yawataja washukiwa wawili wakuu wa pembe za ndovu, vifaru na mihadarati. Na mtazamaji, Edith Koros ndiye aliye kwenye lugha ishara, nami ni Aidah Munzatsi. Naomba uandamane nasi hadi tamati. Ziara ya Kombe la Dunia ambayo imeratibiwa kuendeshwa katika mataifa 51 duniani siku ya leo imefika hapa nchini. Wadhamini wa ziara hiyo ambao ni kampuni ya Coca-Cola na shirika la soka duniani FIFA walipokelewa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed katika ikulu ya Rais. Mwanahabari wetu Nicholas Kivite ametuandalia taarifa hiyo, ikiwa mara ya tatu Rais Uhuru Kenyatta anapokea kombe hilo.
Mapema leo kombe la dunia lilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa maonyesho ya siku mbili, huku wadhamini wa maonyesho hayo shirika la soka duniani FIFA kwa ushirikiano na kampuni ya Coca-Cola wakipokelewa na waziri wa mchezo Balozi Amina Mohamed na mwenzake wa utalii Najib Balala.
And I'd just like to say thank you very, very, very much for affording all of us this opportunity to be part of a historic moment in our country. This is not the first time that you're going to host the trophy, and I know that you're going to have many more opportunities to do this into the future. But we are really just grateful to be here. We're also grateful to have been able to watch the future talent of our country. Thank you, Your Excellency, very, very much. I believe, as David does, that these teams here will also hoist this trophy in the very near future.
Wadhamini wa ziara hiyo wamemteua beki wa zamani wa Brazil Juliano Belletti kwa balozi wa ziara ya kombe hilo. Belletti ambaye alishinda kombe la dunia mwaka wa 2002 ni kocha msaidizi wa timu ya Cruzeiro huko Brazil, na hapo awali alichezea timu za Villarreal, Barcelona na Chelsea. Baadaye kombe hilo lilipelekwa katika ikulu ya rais ambapo ilipokelewa na Rais Uhuru Kenyatta, huku akishukuru shirika la soka duniani kwa kuiteua Kenya kwa mojawapo ya nchi ambazo zitapokea kombe hilo.
Today, on behalf of the nation, and to recognize that the presence of the World Cup trophy here in Kenya, now for the fourth time, is without doubt an inspiration to our football fraternity and our youth in particular, giving them an objective to achieve greater football success so that football's top prize may one day hopefully be added to Kenya's trophy collection.
Hii ni mara ya nne taifa ya Kenya kupokea kombe hilo na mara ya tatu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kombe hilo lilitua Kenya kwa mara ya kwanza katika mwaka wa 2010, kisha likaja tena katika mwaka wa 2014 na kisha mwaka wa 2018.
Ladies and gentlemen, His Excellency the President of the Republic of Kenya is the president who has held it the most in Kenya 3 times. Shangwe na vigelegele, ladies and gentlemen, the World Cup trophy in Kenya belongs to the youth.
Kenya ni miongoni mwa mataifa 51 ambayo yamechaguliwa na FIFA kupokea kombe la dunia ambayo itafanyika nchini Qatar kuanzia mwezi wa Novemba mwaka huu. Kombe hilo litakuwa katika jengo la KICC hapo kesho, ambapo Wakenya watapata nafasi ya kupiga picha na kulitazama, huku wanaotaka kutazama wakihitajika kununua soda ya lita 1 au 2 kutoka kwa kampuni ya Coca-Cola. Baada ya Kenya, kombe hilo litaelekea Afrika Kusini kwa maonyesho ya siku 2 vile vile, Jumamosi na Jumapili, kisha tarehe 31 na tarehe 1 mwezi wa Juni, ziara hiyo itakuwa nchi jirani ya Tanzania. Haya yanajiri huku Kenya ikiwa imepigwa marufuku na FIFA kushiriki mechi za kimataifa baada ya serikali ya Kenya kuingilia masuala ya soka nchini kinyume na sheria za FIFA. Bara la Afrika litawakilishwa katika kombe hilo na mataifa matano yakiwemo Cameroon, Morocco, Senegal, Tunisia na Ghana.
Remember, the trophy is only held by a sitting head of state and a World Cup legend.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Nicola.
Na mtazamaji, bila shaka ni hafla ya kipekee na hivyo basi ya kihistoria. Tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kutogawanyishwa na badala yake kusalia na amani licha ya matokeo ya uchaguzi mkuu ujao. Katika hafla ya maombi ya kitaifa iliyoandaliwa hii leo, viongozi wametakiwa kupunguza semi za uchochezi, naibu wa Rais William Ruto akionekana kuomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia msukosuko baina yao.
Rais Uhuru Kenyatta akiongoza hafla yake ya mwisho ya maombi ya kitaifa akiwa mamlakani, ameelezea nia yake ya kuliacha taifa lililotangamana na lenye amani, huku akiwataka wagombea nyadhifa kueneza siasa za amani na kukubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Mine is to wish you all peace. Mine is to wish that we will end up much more united and stronger after this election than ever before. And to wish each and every person who is vying the best of luck, knowing that there will only be one winner, as we have been told. And our prayer is that we shall accept and be able to move forward and live to fight another day.
Kwenye hafla iliyoandaliwa katika mgahawa wa Safari Park jijini Nairobi, naibu wa rais William Ruto akachukua fursa hiyo kutilia natija maneno ya rais. Kwanza kabisa akionekana kumwomba msamaha rais kuhusu tofauti ibuka miongoni mwao, huku pia akimtakia heri za kustaafu.
My friend President Uhuru Kenyatta, as you head to retirement, it's my prayer that God will give you every aspiration of your heart. And make it possible for you to enjoy.
I do hope the prayers of Mheshimiwa William Ruto come true. I'm really looking forward for a lot of peace and enjoyment in the years to come. So with God's grace, tutakuwa tunaonana huko mbele. Asanteni sana.
Kauli za amani ndizo zilizosheheni vinywa vya wote waliozungumza, wahubiri Askofu David Oginde, Askofu Mkuu Anthony Muheria na Ole Sapit wa kanisa la Kianglikana nchini, wakiwataka wanasiasa kutozua vurugu kufuatia matamshi yao ya uchochezi.
Mine is just to appreciate this prayer breakfast. I'm here also representing my principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. We appreciate this initiative of bringing the nation together. I am not going to say much, just to say we heard your message to the religious leaders. We have heard the words spoken by all the people who have spoken here.
We must be ready to shift our mindsets And understand and appreciate the purpose and meaning of elections.
What we lose when we compete normally is the opportunity to sit on the table and resolve our differences. Then we escalate a mere difference in opinion into a full-blown enmity that make us never to sit again in the same vicinity.
Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na Jaji Mkuu Martha Koome, maspika wa Bunge la Kitaifa na la Seneti Justin Muturi na Ken Lusaka mtawalia, miongoni mwa viongozi wengine. Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Vincent Kirosi.
Kwingineko, katibu mkuu wa usalama wa ndani Karanja Kibicho amesema kwamba serikali sasa iko tayari kuandaa sherehe za Madaraka zitakazofanyika tarehe 1 wiki ijayo na kufanyika kwenye bustani la Uhuru Gardens hapa jijini Nairobi. Kibicho amesema kwamba usalama umeimarishwa kwa ajili ya sherehe hiyo, ikiwa ndio sherehe ya mwisho kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kukamilika kwa hatamu yake ya uongozi.
We are impressed by the level of preparedness that we have witnessed from the children and from the entertainers, and we'll be back here on Monday to do any fine-tuning. On the preparation on the side of infrastructure, we have been ready for more than a week now. What is remaining is those things that you do on the final days, like setting up the seats, setting up the flowers, and just spruce before. Be expecting to host about 30,000 people. There is no invitation. It's an open invite for the public to start at around 10 for the VVIP to arrive, but the public is advised to be here because the doors will open at around 5. But I'm sure we will give a full brief on Monday from the RC's media briefing that will give information on traffic management and how we wish people to move around that day, because assembling 30,000 people is a huge number. But we are determined to ensure that we also don't affect the flow of traffic for people who will not be coming to this place, and therefore our preparedness for traffic control is also going on and being checked, and we are sure will not affect the rest of Nairobi. They will continue with their normal businesses for those who will be coming here. So other things about security, we have also ensured that all our security agencies have rehearsed and are ready to deploy sufficient security to this place, both to ensure that we are safe and also to back up even those people who will be doing support in terms of first aid in case.
Na baraza la makanisa NCCK pamoja na lile la Kiislamu SUPKEM limewataka wanasiasa wote wanaowania viti mbalimbali katika kaunti ya Narok kuwa na ajenda zinazowania ama tu kutatua maswala mbalimbali yanayokumba jamii za kaunti ya Narok. Kulingana na wenyekiti wa tawi hilo la Narok, ugatuzi haujaleta faida vilivyo katika kaunti hiyo, wakisema kuwa wakati umewadia viongozi wa kisiasa katika kaunti hiyo kuwajibika.
Number one, which is always known in Narok, is on land reforms. We have had issues on service delivery, education in our county, issues of health, issues of agriculture. Remember, Narok is a food basket for the region and particularly even again for our nation. And looking at equitable distribution of these resources. And this team also looked at addressing harmful and retrogressive sociocultural practices like FGM, early marriages, teenage pregnancies, and gender-based violence.
And again, improving accountability in management of county revenue and resources.
Dini sio hapa peke yake, ni Kenya mzima. Hii ni kitu ambayo inaendelea, sio Narok peke yake, inaendelea kote. Na hii ni kwa sababu ya kuuliza swali, je, tunataka Narok aina gani kwa hawa viongozi ambao watachaguliwa sasa? Sisi kama watu wa Narok tumeulizana maswali nyingi sana. Tumeangalia hospitali, tumezungumza hapa mambo ya hospitali, tukaona ya kuwa hii referral hospital imekuwa ni hospitali ya kurifaa wagonjwa waende Tenwek, waende Longisa, waende Eldoret, waende Kijabe, na imekuwa ni kama tu referral hospital. Tumejiuliza mambo ya education. Hii education inatupeleka watoto wetu wapi? Na hatuoni matokeo. Tumeuliza mambo ya resources mobilization. Hii resources.
Na mtazamaji, endelea kutazama. Mimi na Edith tunakwenda mapumziko mafupi.
Women's Guild is a fellowship whose aim is to unite both women and girls through fellowship, worship, and service.
Kazi hii ya Women's Guild ilianza miaka ya zamani. Kama tunavyojua ni miaka 100 tangu aanze kutumika katika kanisa hili.
This year is a special year to us, for we will be celebrating 100 years since the first group of girls was commissioned in 1922. Since then, the group has grown and has impacted many lives.
Sikuwa najua kushona chondo, lakini saa hii nimefunzwa na mwalimu wangu nikafunzika kweli, sababu nikishona moja mbili nauza, napata kitu ya kulisha watoto.
Thing that ilinivutia sana kwa Women's Guild, kuna kitu wanaitanga giko gia tha in Kikuyu, and imekuwa ikinivutia sana.
PCEA St. Andrew's Tumaini Children's Home was started like 22 years ago, the year 2000. It's a project of the Women's Guild. Specifically, the target was HIV orphaned children, just to extend compassion and give hope. Tumaini is about hope.
Indeed, we can count God's blessings, and like Samuel, we are saying, this far the Lord has helped us.
The Women's Guild is marking 100 years. It's a milestone.
For this reason, we have set aside 1 week of celebration. Please join us as we celebrate the faithfulness of God.
Mwisho wa mambo yote umekaribia sana.
Karibu kwenye sehemu ya pili ya Mwale wa Kirk. Idara ya upelelezi wa jinai DCI imewataja washukiwa wawili wakuu wa ulanguzi wa pembe za ndovu, vifaru na mihadarati. Wawili hao kwa jina Abdi Hussein Ahmed na Saur Mansur Mohamed wanasemekana kusafirisha bidhaa hizo sio tu kutoka hapa nchini bali mataifa mengine ya Afrika hadi Marekani. Haya yanajiri huku mkurugenzi wa DCI George Kinoti akiwataka Wakenya kuwa macho, kwani wawili hao kwa sasa wanadaiwa kuwa hapa nchini. Tangu jadi wawili hao Abdi Hussein Ahmed na Saur Mansur Mohamed wamekuwa wakisafirisha mihadarati na pembe katika taifa la Marekani, mara si moja wakikamatwa na hata kutiwa mbaroni.
Kulingana na idara ya upelelezi DCI, kwa sasa wawili hao wanasakwa na taifa la Marekani kwa usafirishaji, usambazaji na ulanguzi wa bidhaa hizo. Mkurugenzi wa DCI George Kinoti akitoa wito kwa yeyote atakayewaona kupiga ripoti mara moja kwa maafisa wa usalama.
May I urge you all to be on the lookout for these two criminals roaming around freely, and I'm going to name them here. The two suspects, one Abdi Hussein Ahmed and Badru Abrasis.
Mwaka wa hivi karibuni wa wawili hao kukamatwa ni mwaka wa 2019 katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kwa madai ya kuendeleza biashara za kimagendo kimataifa.
Both Kenyan nationals are wanted in the United States of America for drug and wildlife crimes. Together with Mansour Mohamed Sahul, who was arrested on several occasions between the month of December 2012 and May the year 2019. They were involved in transportation, distribution, and smuggling of 190 kilograms of rhinoceros horns and 10 tons of elephant ivory from different countries in Africa, including our country, Kenya. And they transported these things to the United States. They were also involved in transportation and distribution of 1 kilogram of heroin from Kenya to the United States.
Akitoa pongezi kwa ushirikiano wa Wakenya wa kupambana na visa sawia na hivi, Kinoti ametoa wito kwa kila mmoja anayeshuku visa vya utovu wa usalama na vile vya kimagendo kupiga ripoti kwa DCI.
As through our DCI toll-free number, which has really been mainstay as far as our criminal intelligence is concerned. We have really been receiving so many intelligence, which we have been able to action.
Namna hayo yakijiri, muungano wa Kenya Kwanza umeendelea na kampeni zake katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Naibu wa Rais William Ruto akiahidi kuzikabili changamoto za wapwani. Leo akifanya ziara kaunti ya Mombasa, mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua kwa siku ya pili mfululizo amezidi kuuza sera za Kenya Kwanza eneo la Bonde la Ufa, huku vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakiendelea sakasaka zao kule eneo la magharibi ya Kenya.
Na mimi nataka kumwita.
Ile hujuma ililetwa Pwani, poti ya Pwani operations zikapelekwa Nairobi na zikapelekwa Naivasha. Nchi ya Mombasa ama mji wa Mombasa na Pwani ikakaa kama mahame, kwa sababu vijana zaidi ya 7,000 wamepoteza ajira. Mimi nawatangazia hapa ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 8 tutarudisha operations za port zote kutoka Naivasha na Nairobi irudi Mombasa hapa mwezi wa 8 tarehe 10.
Tumewekeana sahihi na William Ruto kwamba yale mashamba ya mabwenyenye ambayo wameyanyakua serikali itayanunua, kila mwananchi apate cheti ya shamba. Ni kweli si kweli?
Nawaomba tafadhali, ukienda kupiga kura ujue kwamba ni wewe unajipigia kura. Tubadilishe Kenya kutoka chini tukienda juu. Nani utampigia kura William Samoei Ruto? Onyesha kwa mkono. Onyesha kwa mkono. Asante na Mola awabariki.
Umesahau kusema ni nani atampigia kura Hassan Sarai.
Huyu kakangu huyu nimemjua kwa muda mrefu. Ana mengi, anaongea na ukali, lakini kwa mimi nimekuwa gavana muhula wa pili nikaongoza kwa magavana, najua kazi. Kwa hivyo huyu najua atajua kufanya kazi. Na ukishinda kuja Machakos ni kuonyesha vile kazi inafanywa, tuweze kuwaboresha watu wa Mombasa wapate haki yao. Congratulations.
Kazi ni kazi. Sasa nitavunda itifaki kidogo niende kule.
Na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa siku ya pili amepiga kampeni magharibi mwa Kenya, maeneo ya Busia na viunga vyake. Raila aliyekuwa ameandamana na viongozi mbalimbali kutoka maeneo ya magharibi aliahidi kulishughulikia suala la uchumi wa taifa ambao umedorora kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, Raila na wenzake waliwasuta wapinzani wake wakiwataja kuwa wasiofaa kuliongoza taifa hili kwa misingi ya kuhusishwa na visa vya ubadhirifu wa mali ya umma. Huku hayo yakijiri, naye mgombea mwenza wa Raila Martha Karua naye alizuru maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya kupigia upato muungano wa Azimio la Umoja. Dennis Munene na mseto wa taarifa hiyo.
Kwa siku ya pili, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga akajimwayamwaya Busia, shughuli rasmi ikiwa ni sakasaka za kura za Azimio la Umoja kwenye kambi ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula, kauli mbiu ikiwa ni inawezekana.
Azimio! Azimio! Baba amekuja kupiga mbio la mgambo.
Raila na msafara wake wa Azimio la Umoja ukatua eneo la Butula,
Mama hai!
Nambale,
Mulimu
Teso Kusini, hatimaye Busia mjini.
Vijana mko tayari? Mko tayari?
Raila akiandamana na wenzake wa Azimio la Umoja Wycliffe Oparanya miongoni mwa viongozi wengine wakaupigia upato muungano huu wa Azimio la Umoja. Raila akiahidi kushughulikia suala la uchumi na matibabu kwa uongozi wake na jinsi ya kuimarisha uchumi wa magharibi mwa Kenya na taifa la Kenya kwa jumla.
Watu wa jua kali, watu wa bodaboda, watu wa matatu watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Tunaweka benki pale ambayo wanaweza kwenda kuazima pesa, kukopa pesa na hapana interest ya juu kama vile inafanyika wakati huu. Pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 kwa mia hadi 35 kwa mia, ili pesa hii ya hapa chini ya kutosha ya kutoa huduma kwa wananchi. Sawa sawa. Kwa upande wa barabara, mimi nilikuwa waziri wa barabara, tunajua namna hiyo. Mimi ni bwana barabara, sio? Nilitengeneza ile Mayoni, Butula, Bumala, Funyula mpaka Port Victoria.
Muungano wa Azimio la Umoja ukitia dosari kwa uongozi wa Kenya Kwanza wakihusisha naibu rais Daktari William Ruto na atakayekuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu ujao Rigathi Gachagua kwa ubadhirifu wa mali ya umma.
Mnataka wilbaro? Mmekataa? Mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono kama mmekataa.
Alipewa pesa ya CDF milioni 100, 134 million, na ameiba, anapora. Sasa akipewa kuongoza nchi atapora namna gani?
Na mimi kama kiongozi wa wafanyikazi, ya kwamba police officers ni watu hawajaenda shule. Yeye ni mshenzi sana. Na mimi nataka kusema hivi.
Kabla ya msafara wa leo, Raila aliandaa kikao na wafanyabiashara eneo la Magharibi kuzungumzia jinsi ya kuwezesha ukuaji wa uchumi wa Magharibi. Raila akitarajiwa kuendeleza kampeni kwenye eneo hilo la Magharibi mwa Kenya. Kwingineko, mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua naye alikita kambi maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya kuendeleza kampeni za Azimio la Umoja eneo hilo baada ya kuandaa kikao na kina mama kaunti ya Garissa hapo jana. Karua akiahidi kupigana na ufisadi endapo Raila Odinga ataibuka kuwa mshindi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Mimi peke yangu ndio ni candidate ambaye anasimama kwa tikiti ya chama cha Muungano. Wale wote wanachama kwa vyama vyao. Jina inaitwa Zi Kenya Kwanza, lakini tikiti ni ya UDA.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Dennis Munene.
Hata Funyula tutachukua.
Mtazamaji, takriban dakika 35 hivi zimekatika baada ya saa 1. Ni hayo tu mtazamaji tuliokuwa tumekuandalia tarehe hii ya 26 ya mwezi Mei. Jina langu ni Aidah Munzatsi. Edith Koros alikuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara na kutakia usiku mwema.